6 mwezi wa 11 majira ya saa 9 usiku, mshabiki wa Yanga marehemu ambaye ana umri wa miaka 40 na ni mfanyabiashara, baada ya ushindi ule wa Yanga alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi. Baada ya kunywa hizo pombe akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa, Katoro, wilaya ya Geita, kwa nia ya kufungua hilo duka. Sasa alifungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki. Huyo mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki, lakini kwa bahati mbaya duka lile linaendeshwa na kijana wake. Kwa hiyo wale walinzi hawamfahamu vizuri, kwa hiyo wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi walimkamata, ambapo walipomkamata walimshambulia kwa kumpiga na rungu sehemu ambayo iligusa mshipa, ambapo ilipofika asubuhi, kwa bahati mbaya wale walinzi hata baada ya kumkamata kwa kumtilia mashaka ya wizi hawakumpeleka kituoni mpaka kulipokucha. Wananchi sasa ndio wanaomfahamu ndio wakagundua kwamba yule sio mwizi isipokuwa ni mmiliki wa lile duka. Kwa hiyo wakampeleka kituoni akapewa PF3, lakini alipofikishwa hospitali alifariki muda mfupi baadaye. Hili ni tukio gumu ambalo linahusisha na kujichukulia sheria mikononi, na mpaka sasa watuhumiwa watatu wamekamatwa ambao ni walinzi wa lile eneo na wanatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini ukiangalia chanzo kikuu cha tukio hili ni kujichukulia sheria mikononi, ambapo askari wale walinzi kama wangefuata kanuni na sheria na taratibu, baada ya kumkamata mtuhumiwa wangemfikisha kituo cha polisi ambapo uchunguzi ungefanyika, leo labda haya yasingetokea. Kwa labda kwa nafasi yangu kama kamanda naendelea kukemea tabia za kujichukulia sheria mikononi, na nikiongea na wananchi nasisitiza kwamba wewe unayejichukulia sheria mikononi ndio utakuwa mtuhumiwa zaidi kuliko huyo unayemtuhumu kwa wizi. Kwa mfano, mwizi anaweza akahukumiwa kifungo kikubwa sana, labda mwaka mmoja mpaka miaka 3 jela, lakini wewe unayejichukulia sheria mikononi una tuhuma za mauaji ambayo utahukumiwa kunyongwa au kufungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi tuwache tabia ya kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu tutakutuhumu kwa mauaji na hatimaye utapoteza maisha yako, kwa sababu kama hii sasa ushahidi upo, utahukumiwa tu kunyongwa. Kwa hiyo niwasihi wananchi waache tabia za kuchukulia sheria mikononi. Ni kampuni ya Samike Security Company.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za home beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi home beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
Nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako? Utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu.
Yaani anapata malaria akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.